Toka Mafinga, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa, mrakibu wa polisi Mosi Ndozero amewakamata madereva wa mabasi kampuni ya SAUL, SUPERFEO pamoja na NEW FORCE kwa makosa mbalimbali ikiwemo mwendo kasi. Katika mtego wake ulioambatana na operesheni maalum kwa watumiaji wa vyombo vya moto, Ndozero aliweka mtego kwa madereva wa mabasi hayo kutokana na kupokea taarifa za awali kuwa mabasi hayo yalikuwa yakikimbizana bila kujali usalama wa abiria waliowabeba.
Hatuko tayari kuona tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tumekuwa tukielezea kila siku, kila siku. Endesheni mwendo unaokubalika kisheria. Mwendo wa magari ya biashara, kwa maana magari ya malori na mabasi, usizidi 80. Ukizidi 80 ina maana umeshakiuka sheria. 80 mpaka 89 nitakuandikia faini. 90 na kuendelea lazima nikupeleke mahakamani. Ukizidi 90 ukafika 100, mimi hiyo leseni sio yako tena, naifunga. Hapa sasa hivi wote nawaambia leteni leseni, hamna leseni.
Aidha, amewataka madereva hao kuripoti ofisini kwake wakiwa na leseni zao na kwamba kwa yeyote atakayekiuka maagizo hayo hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Maelekezo yangu ni haya. Leo mnapeleka abiria Mbeya. Kutoka Mbeya hakikisha leseni unayo mkononi. Hutopita Iringa. Ninazungumza nikiwa ninamaanisha. Ukitoka Mbeya, dereva SAUL, NEW FORCE, SUPERFEO, mkitoka huko hutopita Iringa. Na wewe usije ukawasumbua abiria ukasema nimezuiliwa. Ina maana ulikuwa unajua leo unapeleka abiria, nimechukua details hapa, umefanya makosa, utakapokuja nikuwajibishe, lakini nione leseni yako.
Hata hivyo, dereva wa basi la SUPERFEO aliingia mitini baada ya kugundua amefanya makosa na kutokomea kusikojulikana na kumlazimu dereva wa pili kuchukua jukumu la kuendelea na safari kuwasafirisha abiria waliokuwemo kwenye basi hilo. Shalom Robert.